Now Western, they have already been, I think they have been brainwashed by Natembeya, the Tawe movement. I mean, we don't want you to say you will come and work with us. Kumbe, you just want us to go and be watchmen and all that.
Unajua sometimes huwa nashindwa na kiongozi ama ni mtu ambayo ako na umri mkubwa kama babangu, hako na ujasiri ya kuzungumza ya kwamba Mheshimiwa George Natembeya ana brainwash Waluhya. Ndugu yangu, hawa watu ambao wanasema kwamba Natembeya ame brainwash akili ya jamii ya Luhya. Ndugu yangu, hawa ndio watu ambao wananunuliwa na serikali kujaribu kudanganya Mluhya kwamba Mluhya hawezi jiunga pamoja na Mluhya hawezi kusimama kama rais. Ndugu yangu, mimi personally nahesabu vitu ambayo gavana huyu amefanya, ambayo ameshinda kufanya gavana wangu wa Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja, ambaye ako na zaidi ya bilioni 13 kila mwaka. Ndugu yangu, iwapo tunataka mageuzi kurekebisha taifa la Kenya, lazima tuignore viongozi kama hawa ambao akili zao haifanyi. Yale maneno ambayo mheshimiwa Natembeya anasungumuza jambo ambalo ni ya busara kwa watu, kwa sababu hatuwezi kuwa na kwamba tuko na numbers na tunawekwa katika kwenye vikundi kwa misingi ya kugawanya kura hili ama kura haya, ili wengine wazidi kutupora kwa mambo ya hulka ya uizi. Right now in Kenya, Natembeya is the best man kama tunataka mageuzi wa taifa la Kenya. Ukweli. Number one, enda Trans Nzoia County utapata ya kwamba wakulima wa mahindi wamevuna pakubwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa George Natembeya. Kwa sababu gani? Mbegu wamepewa na Mheshimiwa Gavana. Hatumi watu wa mkono, ila ni yeye ndiye anasunguka katika kwenye sub county, maeneo ya ward, anasunguka mwenyewe na ile lori ya kupeana mbegu na pembejeo kwa wakulima. Ni ishara tosha ambaye ni kiongozi ambaye hako na nidhamu na kiongozi ambaye anajua ni nini inafaa kutekelezwa kwa ule maskini wa chini. Haijawahi tokea hata kwa kaunti yangu Migori County, haipo. Ni mambo ya upusi ambayo inasungumuza, lakini yale ambayo inapeana kwa governor, wacha waziri wa kilimo, yeye kama kiongozi ni ishara tosha kwamba anajua ni nini ambayo mwananchi anataka. Jambo la pili, nataka uende katika kwenye Trans Nzoia. Utafiti imetolewa, maoni kadhaa imetolewa ya kwamba kaunti hilo ndio kaunti nambari 2 kwa mambo ya afya. Imejaribu kwa upande wa afya, kwa sababu tukiangalia mambo ya ile chumba ya wanawake kuenda kujifungua na chumba cha watoto, gavana huyo amejenga jumba kipya ambayo inajulikana kama Tom Mboya Maternity. Ndugu yangu, nataka niulize kama Nairobi hii ambayo tuko Pumwani iko na changamoto sana, lakini tumekuwa na gavana ambaye anako na pesa mingi. Ujiulize ya kwamba kule mashinani Natembeya anatoa pesa wapi ya kujenga zaidi ya chumba kirefu ambayo inadumia wanawake pamoja na wanao, Tom Mboya Maternity Hospital. Unafaa kujiuliza amefanikiwa kivipi kufanya jambo kama hilo, kwa sababu ile migawa anatumiwa kama governor Trans Nzoia, anajua ya kwamba priority, ama first priority ni gani, ni nini ambacho tunafaa kumpea kipaumbele kama governor wa jimbo hili ya Trans Nzoia. Ndio maana nasema kwamba is the best man right now 2027. Kama tunataka mageuzi, tuchague mheshimiwa Natembeya kwa sababu ame overqualify, si kwa sababu ni nidhamu, si kwa sababu ako na yote. Sheria anaitu, anajua sheria ni nini, anajua shida na matakwa ya mwananchi. Ndugu yangu, kujenga ile hospitali Tom Mboya sio pesa kidogo, zaidi ya 500,000. So unafaa kujiuliza kama amejenga akafungua inafanya kazi, ni hongera kwa gavana. Jambo la tatu ambalo nataka kuzungumza ni mambo ya ujenzi ya viwanja pamoja na ofisi kuu ya kaunti hilo. Khaemba ilikuwa hapo, hakufanya lolote, lakini gavana huyu miaka 2 amejenga hospitali kubwa, amejenga ofisi kuu ya jiji, amemaliza. Tatu ambayo inaendeleshwa ni mambo ya Kitale Sport Ground Center Stadium ambayo gavana amejenga na zaidi ya kima 600,000, pesa ambayo sio ya national government, ni pesa ambayo ni county government. Unafaa ujiulize yeye mwenyewe amefanikiwa kivipi? Migori kwetu Ruto amepeana ahadi na akapeana 500,000 ya ujenzi ya stadium, lakini kumbuka kule Migori tunapokea zaidi ya bilioni 8 nukta pesa ambayo tunatumiwa. Kama governor hawezi toa 500,000 kujenga stadium, hey, then unaambiwa kwamba huyu jamaa ati amebrainwash Waluhya. It is high time sisi kama wapiga kura tuchague mtu kwa sababu yeye yuko na misingi ya kugeuza maisha ya Mkenya. The reason why watu hawa ama serikali ya Kenya Kwanza hapendi Natembeya kwa sababu zile fedha anapewa anatumia vizuri. Ndio maana hata ile kesi ya corruption ilianguka kwa sababu haina miguu na haina kichwa na haina kiuno, kwa sababu ni mambo ya kesi ya kisiasa ya kujaribu kumtishia ili anyamaze, asizidi kuongea kwa makosa ama kwa ile tatizo la wana Western Region. My fellow Kenya, mimi ni mpiga kura, lakini kama tunataka mageuzi haswa serikali ya ugatuzi ipewe fedha ya kutosha, inafaa tuchague mtu kama Natembeya kwa sababu yuko ameonja ugatuzi, amejua wapi ambaye kuna upungufu, ambaye akikuwa rais anaweza ongezea kama ili kila ugatuzi ipate kuinuliwa ama kuinuka juu kwa manufaa ya wananchi wale wa chini. Ndugu yangu, corruption huyu gavana haana, sio mwizi, sio mhalifu, haipo. Ndio maana narudia ile kesi yake ya sijui 1.5 ili collapse kwa sababu haikukuwa na msingi yoyote ila ni kisiasa. So ukisikiza mtu anazungumza kwamba Natembeya ame brainwash akili ya jamii yake ya Luhya juu ya kwamba huyu ni mtu ambaye amenunuliwa na William Ruto na kazi kuu ambayo anafanya ni kazi ya kufanya Mluhya asiamini ama asijiamini ya kwamba anaweza kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Ninarudia, I don't believe Matiang'i but I believe Natembeya kwamba is the best man right now kuleta mageuzi, kwa sababu yale ambayo anazungumza na yale ambayo anatekeleza ni kitu kimoja ambaye inaandamana pamoja na yale ambayo anasema. So ni juhudi yangu kama mpiga kura kujaribu kuzungumzia wale wenzangu ili wajue kwamba wanafaa kuchagua nini. Tusichague kabila langu, tusichague mtu na maarufu yake, tuchague mtu ambaye ni nini alipewa cheo akatekeleza kivipi. Ndio maana nasema kwamba first term governor is the best man right now in Kenya, kwa sababu yale ambayo anafanya imekubalika na inaonekana. Utaji kuambiwa, utaji kuhadithiwa, lakini unatazama na macho. Kupeana mbegu, kupeana maziwa katika kwenye shule ya chekechea sio kazi rahisi hata kidogo. Huyu gavana analisha watoto Trans Nzoia wale wa chekechea, anawapa maziwa, anawapa vitabu, anawapa kalamu, full scholarship, wote wanahudumiwa namna inatakikana chini ya uongozi wa shule ya chekechea chini ya county government. Ndugu yangu Mkenya, tusidanganywe na watu ambao wanakula pesa ya William Ruto wakijaribu kubrainwash ama kublackmail ama kwa njia nyingine ama kwa lugha nyingine ya kupotosha sisi kama ambayo tumesha identify mahali kuna shida, wanataka kuturudisha Misri. Tunasema kwamba forward, backward never. Tunasema kwamba tutasimama kwa misingi ya kuleta ugeuzi na hali ya Mkenya. Mkenya, usiwahi danganyika ya kwamba Natembeya ni mbaya. The best man, the best candidate ambalo tunafaa kumpigania upato mwaka 2027 kama tunataka ile masomo ya bure ya Kibaki ni Mheshimiwa George Natembeya. Mwaka 2022 tulikuwa na Mkikuyu na Muluhya, Kibaki na naibu yake kijana Wamalwa. Alifanya kazi nzuri sana bila kubabayuka ama bila kuangalia nyuma, kwa sababu alijua ya kwamba amechaguliwa na amejukumika kufanya kazi ya wananchi wa taifa la Kenya. The best Kibaki ambayo tuko nayo right now ni Mheshimiwa George Natembeya. Kama unataka kugeuzi, tuchague Natembeya ili tupate mageuzi ya hakika ndani ya taifa la Kenya. Dawa ya ufisadi, dawa ya mauaji, dawa ya ukabila na mambo yote ya kukwamilia pesa ya ugatuzi ni Honorable Mheshimiwa E Excellency George Natembeya, ndio the best man right now in Kenya. Uamuzi ni wako Mkenya, kura yako ndio nguvu yako.
Na ninakuacha na kubwagiza kunasema kwamba asiyesikia la mguu livunjika guu. Langu jina Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Kaa hapa nitakufahamisha mengi ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Tafakari ya Babu, Mkenya mwenzangu.